Simba sasa hivi sisi tunataka kule kule. Hii mambo ya luza sasa, kama wao ni wanaume sasa twende tukacheze klabu bingwa. Alafu tuingie sasa robo finali wote tunakwenda mbele. Na sio kushindwa kule kushuka huku kwenye luza. Kwa sababu huku kwenye luza sasa hivi tunatakiwa kuachia hawa watu waliokuwa chini yetu. Singida, Azam ndo tuwashangilie sasa wakapigane kule na kule. Sasa hivi unaona kwepesi, labda kuwe kuzito hapo msimu utakaokuja, lakini kunapoonekana kwepesi, mimi naamini kwa timu ya Azam anapamudu pale. Mimi nakwambia leo kama yule SM Alger angekuja angecheza na Simba hapa kwa Mkapa na kule, basi huku huenda ningemtafuna 4 alafu kule nikamtafuna 3 na kombe ningechukua.
Yaani ungefanyaje?
Ningemtafuna, yani ningempiga mbele nyuma. Ningepiga mbele nyuma. Hapa ningemtafuna 4, kule ningemtafuna 3. Umeona? Kwa sababu huyo anayomsema kwamba kamsumbua yeye, mwangalie. Kacheza mechi 21, kashinda 9. Nyingine zote karibu, yuko nafasi ya 10. Je, kule kwenye robo finali ya klabu bingwa utampata alau mtu wa nafasi ya 4? Yaani unayotakiwa kucheza naye sasa, yeye kasha qualify, yeye wa kwanza. We uende utampata mwenye nafasi ya 3 au ya 4, utampata wa kwanza wa pili. Wa kwanza wa pili ndio robo finali. Je, unamuweza akashuka huku kwenye vibonde? Kwa hiyo tukiwaambia huku vibonde, unajua ameanza na ndondokela Na kama unavyojua wanavyosema wenyewe kumbaenga kaenda na bahati yake. Na huwezi kujua ukiangalia na mandhari yalivyo, inaweza kweli kaenda na bahati. Wameanza na Zalani. Sasa kwa hiyo toka walivyoanza hadi walipoishia ndio hivyo.
Bwana Mzaramo 2017 alikosa akiwa nchini Kongo.
Naam.
2000 msimu uliomalizika pia amekosa akiwa katika ardhi ya Tanzania. Msimu huu pengine unaona akikosa Fiston Kalala Mayele kiatu?
Aha, ndo saizi jasho linamtoka hivi. Saizi jasho linamtoka, amini macho yake. Na siku zote si inakuwaga ile mlungu shibidu wa kunai kau ya pasi wa pasi kaenda kunai. Mungu anageuka hii magharibi. Ndo unaona ile kibidubidu unamwacha miguu juu, we umechukua, yeye anabaki na labda. Kwa hiyo hapa ndo inaonyesha dalili ya mvua siku zote mawingu. Na watu tunawajua wenzetu wazee wa mvua, ukifungwa mvua kaleta Simba. Mungu anamnyima kazi yake. Mungu ndo analeta mvua, akifungwa mpira naniu. Alafu anajuaga siku nyingine akifungwa anasema hii mechi hatukuitaka. Yaani unafungwa na Simba unasema mechi haukuhitaji. Mara ukionga Mungu wameleta mvua tumerogwa. Sasa hiyo timu haitakiwi hiyo.
Na hayupo ameondoka na goli limebaki moja. Hayupo ameondoka goli limebaki moja.
Hayupo?
Ameondoka goli limebaki moja.
Sasa na ilikuwa hapa, ilikuwa mwisho mwisho, ilikuwa mwisho mwisho hapa. Ndo tumsakafie kabisa. Ile kama Saido angejikaza ile vidole vya macho angeenda. Alikuwa anabakia na kipa anamaliza kabisa na yeye hayupo, watampandisha ndege kesho.
Mzaramo ni kama vile mmeanza kitu chenu binafsi, mmekosa kombe la NBC, mmekosa FA. Sasa hivi mnachofanya ni kutaka kuzisaka tuzo moja moja. Mnaanza na hii ya Fiston ambaye yeye bado goli moja dhidi ya Saido Ntibazonkiza, lakini mnazidi kuwadidimiza wengine. Ruvu Shooting mmemdidimiza, Polisi Tanzania huyu hapa mmemdidimiza.
Labda tuje kwenye Polisi Tanzania. Polisi Tanzania, tukija kwenye Polisi Tanzania, Ruvu Shooting tayari ameshaaga. Tukija kwa Polisi Tanzania, ujue aanzaye hajulikani, anayemaliza ndo anajulikana. Msimu wa mwaka jana kama unakumbuka, mwisho mwisho, yeye ndo katukosesha kombe. Yeye hana ashuki wala nini, tukaenda kwao, tumepambana, kapambana sana, kaidiwa hela, katoka 1-1 na Simba. Sasa leo kama tusimkafini tufanye nini? Asubirie huruma yetu. Simba haina huruma, tumemkafini. Si umeona? Simba akikukamata wewe uliojifanya mjanja, kipigo chako kinakuwa cha mwanalupato na si kingine. Unajua siku zote chiriku mzee ategwi kwa makapi. Ukimuona anagoma kwa makapi unamtega na chenga kama tulivyomtega Utopolo. Si umeona? Ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu kabisa, akanasa, akakoga mawili yake safi, anasema mechi ya kuihitaji.
Kwa mmepiga bomu mochwari leo, mnakubali?
Kwani na yule Utopolo nani lile bomu lilikuwa sawa?
Huyu si alikuwa chini, mmepiga sita.
Maana yule zilikuwa nyingi yule.
Zimeingia mbili.
Au nimesikia huko Tenga kama kawaida yake zimeruhusu nyingi huko. Mimi sijui lakini nimesikia.
Bwana
Wamesema kikosi cha tatu kile.
Cha ngapi?
Chata.
Simba akicheza cha tatu hayumo. Yeye akicheza cha tatu yumo. Molson kikosi cha tatu. Simba alienda kucheza Mbeya na kilikuwa kikosi cha tatu. Tulichokifanya nini na wale wale kwenye mabingwa wao.
Bwana Mzaramo, jana umewaona wameitwa Ikulu na mama akatoa neno.
Sisi tunasema na hii ndo anatupa changamoto.
Moto kwamba Simba sasa kama hii ye kacheza Aluza kwenye fainali kapewa kaitwa Ikulu. Sasa sie tutaenda klabu bingwa nusu fainali, alafu tutaona atatoa, kwa sababu tupo na ndugu zangu hapa, yuko Alhaji Kisugu Mikoi, unamjua, yuko Pasi Milioni, lakini yuko ndugu yetu mmoja sasa hivi anasumbuliwa na maradhi, Juma huyu havai jezi, anakaga VIPB pale, rais wa kumwaga maji na kapero yake. Huyu anasumbuliwa maradhi, lakini Mungu anamsaidia. Sasa utatuona na sie wale nusu fainali sasa tushakutana na Al Ahly, tunaondoka Misri. Naamini mama kama anaweka usawa, basi na sisi atatupa nusu fainali ya klabu bingwa, tunakula mwewe wetu, tunaondoka huko. Na kama kawaida unavyojua Simba hii wala hamna wanaojulikana, wanasafiri watakwenda. Simba ina usawa. Kwa hiyo sasa hivi tunawaangalia tu ndugu zetu waache wachekelewe, lakini usiku wa kesho watalia.
Neno lako la mwisho kwa wanasimba kuelekea michuano ya Super Cup na Ligi Kuu Tanzania Bara.
Niwaambie tu wana Simba wabaki na furaha, wakiambiwa kwamba hamna chochote mnachogombea sijui nini, wawaulize na wao. Super Cup inakuja hiyo ya mabingwa, sio ya hawa Kanyera Mumo, ya mabingwa wao wamo. Iliandikwa barua kuombewa, wakaambiwa vigezo vyao havijakamilika, warudi wasubiri siku nyingine kwanza wakamilishe vigezo ndo waende. Kwa hiyo hata yuko mjomba wangu mmoja utopolo sana sana, na simu zake naona siku hizi zinaitaita sana. Unaweza ukawa unaongea na simu kapiga, akipiga tena analalamika. Umeona? Diblo Msabaha alipo huko, naona furaha ipo, lakini tunakwenda Super Cup sisi, yeye hayumo. Kwa hiyo mjomba wangu Diblo najua ananisikia sasa hivi, Diblo Msabaha. Kwa hiyo kwenye Super Cup yeye hayupo, ile mechi ya mabingwa. Kwa hiyo sisi kikosi chetu tutakachokisajili wana Simba tunakwenda sasa kukinoa pale. Na unaweza ukashangaa kwenye hii Super Cup, unashangaa mama anaweza akatoa mwewe, wakati huo tunaenda kucheza nusu finali au finali Kwa hiyo wana Simba wote wakae tayari kwenye hilo, basi inshallah Mungu ataleta heri.
ya mabingwa. Basi inshallah.
Kule kwenye robo finali ya klabu bingwa utampata alau mtu wa nafasi ya 4. Yaani unayotakiwa kucheza naye sasa, yeye kasha qualify, yeye wa kwanza. Wewe uende utampata mwenye nafasi ya tatu au ya nne, utampata wa kwanza wa pili. Wa kwanza wa pili ndio robo finali. Je, unamweza akashuka huku kwenye vibonde? Kwa hiyo tukiwaambia huku vibonde, unajua ameanza na ndondokela na kama unavyojua wanavyosema wenyewe kumbaenga kaenda na bahati yake, na huwezi kujua ukiangalia na mandhari yalivyo, inaweza kweli kaenda na bahati. Wameanza na Zalani sasa, kwa hiyo toka walivyoanza hadi walipoishia ndio hivyo.
Bwana Zalamu 2017 alikosa akiwa nchini Kongo.
Na
2000 msimu uliomalizika pia amekosa akiwa katika ardhi ya Tanzania. Msimu huu pengine unaona akikosa Fiston Kalala Mayele kiatu?
ndio saizi jasho linamtoka saizi, jasho linamtoka, amini macho yake. Na siku zote si inakuwaga ile mlungu shibidu wa kunaika uyapasi wapasi kaenda kunai. Mungu anageuka hii magharibi, ndio unaona ile kibidubidu, unamwacha miguu juu, we umechukua, yeye anabaki na labda. Kwa hiyo hapa ndo inaonyesha dalili ya mvua siku zote mawingu. Nao tunawajua wenzetu wazee wa mvua, ukifungwa mvua kaleta Simba. Mungu anamnyima kazi yake. Mungu ndo analeta mvua, akifungwa mpira nani. Alafu anajuaga siku nyingine akifungwa anasema hii mechi hatukuitaka. Yaani unafungwa na Simba unasema mechi haukuhitaji. Mara ukiomba Mungu wameleta mvua tumerogwa. Sasa hiyo timu haitakiwi.
Na Ayubu ameondoka na goli limebaki moja. Ayubu ameondoka, goli limebaki moja.
Hayupo?
Ameondoka, goli limebaki moja.
Sasa na ilikuwa hapa, ilikuwa mwisho mwisho, ilikuwa mwisho mwisho hapa. Ndo tumsakafie kabisa. Ile kama Saido angejikaza ile vidole vya macho angeenda. Alikuwa anabakia na kipa anamaliza kabisa, na yeye hayupo, watampandisha ndege kesho.